Inakabiliwa na mabadiliko ya tabia ya nchi kutokana na uchafuzi wa mazingira ambayo tayari yameanza kuleta athari hasi kwa wanadamu, wanyama na viumbe hai waishio majini ikiwemo samaki katika maeneo mbalimbali ya vyanzo vya maji ulimwenguni. Katika makala hii tunaangazia namna ubunifu na ugunduzi unavyosaidia katika harakati za utunzaji wa mazingira. Kwa mujibu wa ripoti ya shirika la Umoja wa Mataifa la kulinda mazingira duniani UNEP, takwimu zinaonyesha kuwa zaidi ya tani milioni 400 za uchafuzi wa taka za plastiki huzalishwa kila mwaka kote ulimwenguni. Nusu ya taka hizo hutumika mara moja tu. Kati ya hizo, chini ya 10% ya plastiki huchakatwa kila mwaka. Takribani tani kati ya milioni 19 na milioni 23 huelekezwa kwenye maziwa na bahari. Juni mosi 2019, Tanzania iliungana na mataifa mengine ya Afrika Mashariki kama Rwanda na Kenya kupiga marufuku ya matumizi ya uzalishaji ya mifuko ya plastiki. Shirika la Environmental and Economic Development EMEDO linalojihusisha na kugeuza taka kuwa malighafi kwa lengo la kujiingizia kipato na kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja katika harakati za utunzaji wa mazingira ni suluhu kwa uchafuzi wa mazingira. Shirika hilo huzikusanya taka hizo kutoka katika fukwe za Ziwa Victoria na kisha kuzichakata tena na kutengeneza bidhaa mbalimbali. Ili kulinda maisha ya viumbe hai waishio majini na nchi kavu, mradi wa FLIPFLOP wa mwaka 2021 kwa kushirikiana na shirika la EMEDO linalojihusisha na kurejesha taka kuwa kipato. Mradi huu ujulikanao kama Beat Plastic Pollution Save Lake Victoria. Mradi huu unajumuisha nchi kama vile Kenya, Uganda pamoja na Tanzania kwa kushirikiana na shirika la kulinda mazingira la Umoja wa Mataifa United Nations Environmental Program. Jopo la mradi huo wa FLIPFLOP ambao walisafiri na boti iliyokuwa imeundwa na taka pamoja na mabaki ya chupa za plastiki zilizokwisha tumika kwa 100%, na boti hiyo ilifika katika eneo la Bismarck Garden Rock lililopo jijini Mwanza. Nimefanya mahojiano na Program Manager Arthur Mgema wa shirika la EMEDO lililopo Malimbe jijini Mwanza.
Mimi kwa majina naitwa Arthur Mgema, ni program manager hapa EMEDO. EMEDO ni taasisi ambayo inajishughulisha na masuala ya usimamizi wa mazingira, lakini tunafanya kazi pia kwenye sekta ya uvuvi na masuala ya maendeleo pia. Na ni taasisi ambayo ilianza kazi toka mwaka 2006 baada ya kuwa registered mwaka 2005. Na EMEDO ofisi zetu ziko mtaa wa Swea, kata ya Luchelele, lakini kwenye miradi tunafanya kazi Tanzania nzima, lakini kwa sasa hivi mainly tumejikita zaidi kanda ya Ziwa. Na EMEDO kama ambavyo nimesema mwanzoni, tunafanya kazi kwenye maeneo mawili makubwa.
Shirika la EMEDO wao wamekuwa mstari wa mbele katika kuonyesha juhudi na mfano kwa jamii katika swala zima la utunzaji wa mazingira.
Kwenye sekta ya mazingira tuna maeneo makubwa mawili ambayo tunashughulika nayo. Ni swala zima la uratibu wa taka ngumu ambazo zinapatikana kwenye mazingira yetu, lakini pia tumejikita kwenye eneo zima la uchafuzi wa mazingira kupitia taka za plastiki, tunasema plastic pollution. Kwa hiyo kwenye hayo maeneo mawili ambayo nimeyataja, tunafanya kazi kwa kushirikiana kwa ukaribu kabisa na serikali, lakini pia na wadau wengine. Na kazi zetu kubwa ni pamoja na utoaji elimu kwa jamii, lakini pia makundi mbalimbali ambayo yako kwenye jamii kama vijana pia, lakini pia hata watoto kwenye ngazi ya shule za msingi ambapo kuna klabu za mazingira. Kwa hiyo tunatumia sana viongozi wa jamii kushirikiana nao katika kufanya hizo shughuli. Sasa kwenye eneo hilo hilo la kampeni ya kupunguza uchafuzi wa mazingira kwa taka za plastiki, hasa tulianza zaidi mwaka 2021 ambapo tulikuwa kwenye ushirikiano na taasisi inayotoka Kenya inaitwa Deep Crop Foundation. Hawa wao wamekuwa ni vinara kwa muda mrefu zaidi pia kabla yetu kwenye eneo hili la utoaji elimu, ushirikishaji wa jamii, kupunguza uchafuzi wa mazingira kwa Kavu, lakini pia na maji. Sasa mwaka 2021 hiyo walikuwa na kampeni kubwa sana ambayo ilikuwa inashirikisha nchi zote za Afrika Mashariki, Kenya, Tanzania na Uganda. Wakati huo kampeni ile ilikuwa inalenga kukuza uelewa kwa jamii, lakini pia kwa watunga sera kwenye namna nzuri ya kupunguza uchafuzi wa taka za plastiki kwenye ziwa Victoria. Kwa hiyo wao walitengeneza boti ambayo ilitokana na taka za plastiki ambazo zilivuliwa baharini kwa kule Kenya. Kwa hiyo wakatengeneza boti kubwa ambayo ilikuwa na kama tani 10. Lakini boti hiyo sasa iliweza kufanya safari za kutoka Kenya, Uganda na mpaka Tanzania ikiwa inatoa hiyo elimu. Sasa lengo lao kubwa pia ilikuwa ni kushawishi hizi nchi ziwe na mpango wa pamoja, ziwe na juhudi za pamoja kuweza kupunguza uchafuzi wa mazingira hasa ziwa Victoria unaotokana na taka za plastiki. Kwa hiyo kampeni hiyo, kwa sababu sasa sisi tukawa tumeshirikishwa kama taasisi kwa hapa Tanzania na hususan kanda ya ziwa huku, ambayo sasa tungeshirikiana nao kwenye utekelezaji wa hiyo kampeni. Kwa hiyo mwezi wa 4 hiyo mwaka 2021 hiyo boti ndio kwa mara ya kwanza iliwasili Tanzania ikiwa inatokea Kenya, ikiwa inatokea Uganda. Kwa hiyo tuliipokea na eneo ambalo ilifika ni eneo la pale Kamanga, Rock Beach pale, ambapo sasa siku hiyo tulikuwa na tukio la uzinduzi wa hiyo kampeni kwa hapa Tanzania, kwa hapa Mwanza, kwa kanda ya Ziwa. Na ni kampeni ambayo ilishirikisha pia mashirika, mataasisi zingine za kimataifa kama shirika la masuala linalohusika na masuala ya mazingira pia duniani, lakini pia tulikuwa na wadau wengine kutoka nje ya Mwanza na nje ya Tanzania pia, na kushirikisha serikali sasa kwa upande wa viongozi wa hapa Mwanza. Kwa hiyo pale Kamanga tukawa na tukio kubwa hilo sasa la uzinduzi wa kampeni maalum tunaita kwa Kiingereza Beach Plastic Pollution Campaign, yani kupunguza huo uchafuzi wa taka ngumu za plastiki hasa kwenye maji. Sasa kupitia kampeni hiyo ndipo ambapo tulikuwa na shughuli kadha wa kadha ambazo tulifanya za kiubunifu sasa, ambazo zilikuwa zinalenga sasa kuchochea mabadiliko ya tabia kwa watu, kuchochea mabadiliko na mitizamo pia tofauti kwa jamii na viongozi. Na ukipita pale Kamanga utaona kuna samaki, kuna sanamu la samaki limetengenezwa kwa kutumia nasema nondo ama waya, lakini kwa ndani zikawekwa chupa za plastiki. Kwa hiyo ni kubwa ambalo limesimamishwa pale. Lakini pia kwenye jiwe lililoko kando kando ya ziwa pale, ukifika utaona zimechorwa picha ambazo zinaonyesha wavuvi wakifanya shughuli za uvuvi ziwani, lakini kuna watu pembezoni mwa ziwa, lakini pia kuna taka za plastiki nyingi zimetapakaa, na wale wavuvi kwenye zile nyavu, inaonyesha pia kuna samaki, lakini pia kuna taka za plastiki, kuna chupa za plastiki kwenye zile nyavu. Kwa nini tulichora hiyo picha pale, na kwa nini tulitengeneza lile sanamu lenye chupa za plastiki ndani? Hiyo ilikuwa ni kupeleka ujumbe kwa jamii ambao umelenga kuielezea madhara ya taka za plastiki ambazo zinaelekezwa ziwani kupitia njia tofauti tofauti za shughuli za kibinadamu, lakini wakati mwingine pia mito ambayo inaingiza maji ziwa Victoria. Tabia ya chupa za plastiki kwenye tunasema fresh water, hasa maji ya ziwani, zina tabia ya kuzama chini. Ni tofauti na maji ya baharini ambayo chupa haiwezi kuzama chini na inabaki inaelea. Kwenye maji ya ziwa chupa zinazama chini. Kwa hiyo unaweza ukakuta kuna chupa ziko kwenye floor, sakafu ya ziwa Victoria. Na hiyo kampeni ambayo nimeisema ilihusisha pia utafiti ambao ulikuwa unafanywa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambacho nacho kilikuwa ni sehemu ya hiyo kampeni. Kwa hiyo wao pia wakati wanazunguka walikuwa wanafanya pia huo utafiti wa kuangalia kwa kiasi gani chupa za plastiki zina madhara kwa viumbe walioko ziwani, lakini pia je, hizo chupa ziko chini kwenye floor. Kwa hiyo picha zile sasa zinaonyesha tulizozichora pale na ile samaki kwamba jamii kama tukiendelea kuchafua mazingira yetu pasipo kuchukua tahadhari, inawezekana ikafikia hatua ambayo tutakuwa tuna kwa wavuvi sasa, badala ya kuvua samaki watakuwa wanavua chupa. Lakini pia tabiri mbalimbali za Ama stadi mbalimbali za kimataifa ambazo zimefanyika zinaonyesha kama jamii, mataifa mbalimbali hayatachukua tahadhari mpaka mwaka 2050, inawezekana kwenye maji, hapo nazungumzia bahari na maziwa, kukawa na chupa nyingi kuliko samaki. Kama jamii, kama serikali, kama wadau, hatutachukua juhudi za makusudi kupunguza hili tatizo. Kwa hiyo sasa, tulichokifanya pale Kamanga ni kutoa message kwa jamii, kufikisha ujumbe kwa jamii kwamba tutunze mazingira yetu, tupunguze uchafuzi wa taka za plastiki, kwa sababu tutaathiri mazalia ya samaki, tutaathiri viumbe vingine vilivyoko samaki kwenye maji, lakini pia hata sisi wenyewe tunaweza tukapata athari kwa sababu tunatumia yale maji.
Shirika la kulinda mazingira la Umoja wa Mataifa UNEP katika ripoti yake ya mwaka 2022 imeeleza kuwa idadi ya uchafuzi wa taka za plastiki inayoingia kwenye mfumo wa ekolojia ya majini imeongezeka kwa miaka ya hivi karibuni na inakadiriwa kuongezeka maradufu kufikia mwaka 2030. Hata hivyo, Umoja wa Mataifa mara kadhaa umeonya kuwa iwapo mataifa hayatochukua hatua za mapema kudhibiti taka zitokanazo na plastiki, huenda ulimwengu ukashuhudia idadi kubwa ya taka za plastiki katika maziwa na bahari ukilinganisha na samaki ifikapo mwaka 2050. Mjadala ni namna gani serikali, mashirika binafsi, wananchi, wabunifu, vijana na wanawake wanaweza kuweka sera hii ya mazingira katika vitendo. Nimetembelea eneo la Bismarck Garden Rock pembezoni kabisa maeneo ya fukwe ya Ziwa Victoria jijini Mwanza nchini Tanzania. Eneo hili maarufu katika kutambulisha jiji la Mwanza lililojulikana kwa uvuvi na uzalishaji wa samaki aina sato na sangara. Emmanuel Johannes ametokea Tarime mkoani Mara, umbali wa kilomita 262 na kuketi katika eneo la Bismarck Garden Rock. Anaeleza kwa nini yuko hapa.
Napenda tu kuja kukaa kurelax, kulingana na upepo uliopo, unapoteza kidogo mawazo yako, unatoka unaenda matembezi yako mengine. Hiyo nani iliwekwa hapo, hiyo nani ya samaki, kwangu mimi nikiona ni vizuri kwa kutokomeza mazingira, yani inasaidia kukusanya makopo hayo mnaweka hapo, inasaidia kidogo kwenye mazingira yetu kuwa salama. Uwepo wako nao ni sahihi kwenye mazingira yao eneo hili. Ndio utunzaji wa mazingira, iwapo kama ni mtu ambao unajitambua umeingia eneo hili, unaweza ukatumia kopo lako la maji ukamaliza, ukaambia kuna ndoo, kuna nani taka ndoo ile pale, unaenda taka lako, unatunza mazingira yako yanakuwa salama kwa ajili ya wengine wanaokuja kukaa eneo hili. Kuwatakia Watanzania wenzangu wafike eneo hili, warelax. Utunzaji wa mazingira kwa kweli kwa watu wetu tulionao, utupaji wa taka ni ngumu sana, inahitaji mtumie muda mwingi sana kuelimisha. Walio wengi hawana uelewa, ni wachache sana wanaweza kuwa na uelewa wa mazingira, utunzaji wa maeneo. Kwa hiyo inabidi nyie mnaopita mjaribu kuelimisha kwa wingi sana, angalau wanaweza wakaelewa wakatunza mazingira yetu kwa salama.
Ripoti ya shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa UNEP limeainisha kuwa uchafuzi wa taka za plastiki unaweza kupunguzwa kwa 80% ifikapo mwaka 2040 iwapo nchi na makampuni zikiweza kuweka sera thabiti, mabadiliko ya masoko kwa kutumia teknolojia iliyopo. Msimamizi wa bustani ya Bismarck Garden Rock, Amos Gamba, anaeleza jinsi wanavyonufaika.
Tulilipokea vizuri kwa sababu hii ni sanamu ambayo tulipewa na kampuni moja inayojihusisha na masuala ya mazingira ambayo inaitwa Flip Flop, ambayo walikuja hapa wakawa wanahamasisha juu ya utunzaji wa mazingira. Na kuhusiana ndani ya sanamu hii tunaona kuna chupa za maji kwa ndani. Sasa mara nyingi katika mazingira mengi watu wanaweza wakanunua maji yakanywa, halafu ile chupa anaitupa. Sasa anapokuwa anaitupa hiyo chupa, ina maana kwamba ni inachafua mazingira. Sasa ambayo tunahamasishwa kwamba tuweze kutunza mazingira. Kumbe hiyo chupa hiyo unaweza ukaiokota halafu ukaifanyia ubunifu kama wao wenyewe walivyofanya ubunifu wa samaki.
Hii sanamu ya samaki na ndani yake kuna chupa za maji. Sasa badala ya chupa kuzagaa, unaweza ukafanya ubunifu kama huo wao ambao walioufanya, ikiwa ni mfano ambao unaweza ukatufundisha sisi. Hiyo ni moja, lakini pia unaweza ukaiokota hiyo chupa ukaifanyia ubunifu mwingine. Kwa mfano wao wenyewe walikuja na kielelezo cha boti ambayo kupitia hiyo chupa unaweza ukaiyeyusha, na kama kuna ubunifu mnaweza mkafanya mkatengeneza boti kama wao, badala yake ikawa ni fursa nyingine ya kukuingizia kipato kwa kutengeneza boti ambayo inatembea juu ya maji, lakini haijatengenezwa kwa mbao wala chuma, isipokuwa imetengenezwa kwa chupa. Umeona? Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaweza ukaona kitu kiko hapo kinazagaa, kumbe ukikichukua ukafanya ubunifu kinaweza kikakuingizia hata kipato.
Lakini pia nimetembelea kituo cha ukusanyaji taka za plastiki kilichopo wilayani Ilemela jijini Mwanza. Taka hizo zinazopelekwa kiwandani, wanaeleza jinsi wanavyonufaika na taka hizo.
Hapo unavyoona kuna magunia na makopo. Kilo ya makopo tunapimiwa na bosi wetu ni 300. Kilo ya plastiki tunapimiwa ni 700 ukichanganya na chuma na lailoni kilo yake na PPC ukichanganya vile yale mabomba meupe na yale ya bluu ni 400. Hatujajua kiwandani kwao wanapoenda na wenyewe mabosi huko labda wana bei wamepandishiwa huko kiwandani, kwa sababu ikishuka bei na sisi tunaambiwa imeshuka. Ndio maana pale ule mzani unapoona pale kilo moja ni shilingi ya kopo ni 300 na kilo ya plastiki ni shilingi 700 pamoja na lailoni na PVC ni 400 na mandalandala maviatu mabovu kilo 150 na magunia ukichanganya. Alafu tunaingia kwenye upande wa pili, unavyoona bidhaa kama makopo au vitu vilivyokaa vimejitenga masafi masafi ni kwa ajili ya kina mama wanaopenda kutumia kwa upande wao wa kuwekea maji, mafuta, togwa, juisi, maziwa, ndio vitu vyao wanavyovipenda na wenyewe wanavyokuja hapo, kwa sababu jamii inatuzunguka. Lakini tunapopita huko ni kama tunafanya usafi wa mtaa, sababu hata polisi wenyewe wanavyotuona wanatukuta wenyewe kwenye majalala. Unakuta hata kama kuna sehemu ya mnada wamemaliza mnada wao, unaanza kuokota zile chakachaka, na wale wanaokuja kufagia hawatakuta zaidi, watakuta nini? Uchafu. Lakini kuna uchafu mwingine zaidi umeshapunguka, sababu ukisema uache nchi inakuwa ina uchafu mwingi. Na singetokea wale mashirika kwa vitu kama hivyo wanavyovipimisha, na tusingekuwa tuna jambo hata sasa hivi, singekuwa wengine wana kazi, wangekuwa sasa hivi wengine wanaishi wanavyojua tu maisha, wengine wezi, wengine wangekuwa vibaka. Ndio maisha Mungu anavyopenda. Ndio maana tunashukuru tu kwa wale waliopo kule, hata kama kiwanda wanatusikia wenyewe mabosi, watuongezee tu kama kidogo tunacho sisi huko tunapotafuta huku, tunapambana na hali ngumu mno, majanga kama hayo ya kuitwa mwizi, kuitwa kibaka, jambazi. Lakini kwa mtu mwingine anaweza akakuitia hadi kwake, akakuitia akakupa mavitu mengine, yani hayajui kwamba yanapimwaga wala nini, lakini ukimwambia haya yanauzwa anakupa, lakini anajua haya ni hela. Kesho na yeye anakuja hapa na anakuuzia, hata kama utampunja, lakini yeye alikuwa hajui. Na sasa hivi sio sisi tu wa vijana, hadi wazee wetu sasa hivi wanaokota makopo, wanaokota vitu hivi kama hivi unavyoviona, plastiki, lailoni hizi chakachaka. Zingekutana lailoni ndo nahisi na makopo mtaani ndo yamezagaa sana. Na singekuwa naokotwa, tusingekuwa mtaani, tungekuwa kila sehemu tunapopita ni uchafu. Si shirika tunaliomba tu huko kama lilipo liendelee kutusaidia hata na sisi tunaohangaika huko.
Msimamizi wa kiwanda cha uchakataji na uzalishaji wa bidhaa za plastiki kilichopo jijini Mwanza anaeleza jinsi anavyochakata upya na kugeuza taka hizo kuwa malighafi na kuzalisha bidhaa tena.
Ni mwakilishi wa kampuni ya Multicable Limited katika masuala ya ukusanyaji wa taka mbalimbali zinazokusanywa hapa kanda ya Ziwa. Kampuni yetu ilikuja hapa mwaka 2015 baada ya kuona kwamba tunahitajika na pia tuje Mwanza kusafisha mazingira. Makopo mbalimbali ya plastiki yamekuwa yakikusanywa kopo moja moja kutoka katika mitaa, majumba, mifereji, mito na sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo mtu mmoja mmoja nyumbani na mtaani wamekuwa wakiokota hayo makopo na kutuletea sisi hapa. Wakati mwingine wamekuwa wakiyakusanya katika sehemu zao tofauti tofauti, na sisi tunayafuata kuyachukua kuyaleta kwenye kiwanda chetu kwa ajili ya uzalishaji. Hii ni section ambayo tunaendelea kuzitofautisha hizo plastiki kwa ajili ya mazao yetu ambayo sisi tunataka tuzalishe. Kwa mfano hapa kama unavyoona hivi hapa ni viti vilivyoharibika, ni mali, section yake ni viti. Maona haya hapa ni madumu, maona ambaye na makopo ya mafuta, makopo ya maziwa yanaitwa PE, na yenyewe tumeyaweka katika kazi yake maalum ambayo tunakwenda kuifanya. Hizi hapa ni PP. PP manake ndo hiyo ya kuzalisha ndoo, beseni na makopo haya ambayo unaona kabisa tunaenda kuzalisha vitu hivi hivi ambavyo unaona tunavitenganisha.
Wafanyakazi ndani ya kiwanda hicho wanaeleza jinsi wanavyonufaika na taka hizo.
Nimekubaliana na hii kazi, nafanya hii kazi kwa maana inaingizia kipato kwa kusafisha mazingira. Nasomesha watoto, nalipa kodi, naishi vizuri kwa hii kazi.
Mimi ni mfanyabiashara kutoka Shinyanga, wilaya ya Kishapu. Nimeleta makopo hapa Mwanza, kiwanda cha MSL. Kwa maana hiyo, hii biashara ni biashara nzuri, inaniingizia kipato kila siku na naitegemea. Pia nasafisha mazingira kupitia biashara hii.
Na hapa ni sehemu ya kwanza ya uchakataji wa taka za plastiki kwa ajili ya kwenda kuzalisha bidhaa.
Hapa sehemu hii inaitwa washing, sehemu ya kuyaosha yawe katika hali ya usafi ili kwa ajili ya kuanza kuzalisha product zetu mbalimbali. Kwa hiyo ukishaingiza hapa tunaosha, kuna section ya kwanza inapokea, tunapeleka section ya pili, unaona, tunapeleka section ya tatu. Hapa inakuwa tayari imeshakuwa safi kwa ajili ya kwenda kutengeneza chenga. Hilo hapo unaona linazunguka ni dryer, linaondoa maji, linapunguza maji ya product ambayo tumeingiza kwenye hii chamber ya washing. Hapa panaitwa RP, yani kutoka kule kwenye washing mali yetu tunaileta hapa, unaona imeshawekwa katika magunia tofauti tofauti, katika nani tofauti tofauti na rangi tofauti tofauti, tumeosha katika rangi tofauti tofauti, katika aina tofauti tofauti. Hapa tunakuja section yetu ni section ya mwisho ya kutengeneza chenga. Hizi chenga kama unavyoziona hapa, hizi chenga tayari zimeshatengenezwa hivi katika fomu hii tayari kwa ajili ya kutengeneza product ya kitu tunachokitaka.
Na hapa ni sehemu ya kwanza ya uchakataji wa taka za plastiki kwa ajili ya kwenda kuzalisha bidhaa. Naye msimamizi wa kiwanda cha Multicable Limited hakuiacha nyuma serikali na kuiomba kuwa waangalizi kwa wafanyabiashara wa chini katika swala zima la utozaji wa kodi.
Serikali iangalie upya kwamba hii ni environmental friend. Kwa hiyo waweke upendeleo fulani kwenye hii sekta ya plastiki, sekta ya recycling, ili tuwe rafiki. Waanzie kwetu, waje kuanzia kwetu. Wakianzia kule maplastiki yanapotoka, wanadhoofisha, wanaua kabisa hii juhudi ya UNDP ya kusafirisha na kulinda ziwa Victoria. Sisi ni walipa kodi, serikali inatutambua, ndio maana nyinyi mmefika hapa. Ina maana sisi hapa ndo mwisho. Ina maana masuala yote ya mazingira, masuala yote ya nini, naona wangeanzia hapa. Maona wasingeanzia kule mali inapotoka. Wale watu hawana elimu hiyo Na unakusanya kodi katika mtu ambaye hawezi kabisa kulipa kodi. Viwango vilivyowekwa, viwango vya mjini unavihamisha kijijini, yule mtu anashindwa kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo sisi hapa tunachukua hizo product, kwa mfano tayari umeona ni ajira, kuna watu wanalipwa, na tunazalisha hizi mali zinapelekwa sokoni.
Fanuel Kasenene ni afisa mazingira jijini Mwanza. Anaeleza namna ambavyo anawashika wanajamii ambao hugeuza taka kuwa pesa taslim, yaani trash to cash.
Halmashauri ya Jiji la Mwanza kwanza ina mkakati endelevu wa kutoa elimu kwa wananchi, wadau mbalimbali kupitia maonyesho pamoja na mafunzo ambayo yanalenga katika kuwaelimisha wadau. Sisi kama halmashauri tunapokuwa na fursa za kutoa elimu kwa wananchi, huwa tunakaribisha wabunifu ili waweze kutoa elimu endelevu kwa ajili ya utunzaji wa mazingira na rasilimali za mazingira.
Hata hivyo, Umoja wa Mataifa umeonya kuwa iwapo mataifa hayatochukua hatua za mapema kudhibiti taka zitokanazo na plastiki, huenda ulimwengu ukashuhudia idadi kubwa ya taka za plastiki katika maziwa na bahari ikilinganishwa na samaki ifikapo mwaka 2050. Na hapa ndio mwisho wa makala yetu iliyokuwa ikiangazia jinsi ubunifu na ugunduzi unavyosaidia katika suala zima la utunzaji wa mazingira na kukuza kipato cha mtu mmoja mmoja. Mpiga picha wa makala hii ni Saidi Kindanda. Msimuliaji wa makala hii ni Fadhila Sadala. Kwa heri hadi wakati mwingine.